Rudi tena hapa kama umekamilika.
Nisikize nikwambie, hujanikomoa bali umeanzisha vita baina yangu mimi na Angel. Sitamwacha salama. Usalama wa Angel labda nife.
Baby, nifanye nini urizike? Baby, nifanye nini unipende? Baby, nifanye nini urizike?
Toka wana, toka, toka, toka. Toka Matias.
Shangazi, unatambua kabisa kuwa huu mji mimi ni mgeni na sina ndugu mwingine zaidi yako. Sasa unanifukuza mimi niende wapi?
Nilikuambia Matias, hukutaka kunisikiliza. Nimesema toka. Siwezi kukaa na watoto ambao hawanisikii.
Angel, unayoniambia na ukweli?
Mila, huwezi amini. Yule binti anajiamini kiasi kwamba anatoka bafuni na kanga moja. Anakuja chumbani kwa Loni na mimi nikiwepo.
Angel, usichukue maamuzi ya hasira. Unaonaje ukamuita Roni ukakaa naye ukaongea naye ukajua ukweli wa hili jambo?
Niongee naye Loni? Niongee naye kuhusu nini? Kitu gani atakachoniambia nikamuelewa? Ingali nimemkuta na mwanamke ndani. Eh?
Basi sawa. Vipi hali yako? Utajuaje kama umeshapona?
Kuhusu hali yangu sijali. Ninachojali kwa sasa ni kuishi maisha yangu mwenyewe.
Sawa. Acha mimi niende nyumbani.
Aya, karibu Mila.
Asante.
Samahani shemeji.
Kuna shida gani?
Hivi unajua muonekano wako na tabia yako ni vitu viwili tofauti. Nikikuangalia ni mwanamke mzuri sana, tena una sura ambayo inavutia. Ila ni mwanamke ambaye una roho mbaya. Nilitamani siku moja kukuona sura yako ikifanana na roho yako. Huo ni ushauri tu shemeji yangu.
Nisikilize wewe. Nilishakwambia usifuatilie maisha yangu. Alafu usijifanye kama unaniweza sana. Mimi naondoka. Nikirudi ndio utajua kanioa kakaako au umenioa wewe.
Loni, umefuata nini hapa kwetu? Ongea shida yako haraka haraka uondoke.
Angel, kwa nini unashindwa kuwa mwelewa? Nimeshakwambia mimi na Shazima hakuna kinachoendelea. Nielewe basi.
Hivi unatumia akili kweli? Unategemea kwamba mimi nitakuelewa? Eh? Kitu gani utakachoniambia nikuelewe? Ingawa nimekuta mwanamke chumbani kwako, yani sio kwamba nimemkuta, kanikuta mimi atoka bafuni. Ana kanga moja, afu sasa hivi unaniambia nikuelewe, nikuelewe nini?
Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui Angel. Shazima ndo alopanga mpango wa wewe kubakwa. Na mimi baada ya kutambua hilo nilimpiga. Baada ya kumpiga alizimia. Ndipo nikampeleka nyumbani kwangu ili apate nafuu. Lakini cha ajabu ameng'ang'ania. Lakini mimi sina chochote kile kinachoendelea na yeye. Lakini mimi sina mpango wote ule na Shazima. Nielewe. Nakupenda Angel.
Unachekesha sana Loni. Eti kapanga mbinu ya mimi kubakwa. Baada hapo eti usijui ukamnyonga akaja. Kwa mlikuwa mnalala kitanda kimoja. Mnajifunika shuka moja.
Hapana, mimi nalala chini.
Uko nalala chini kabisa, ulikuwa unalala chini. Hivi unatumia akili Loni? Unaweza kwamba mimi nitakuelewa? Yaani kizembe tu mimi nikuelewe. Kwa maneno yako hayo ya kunilagai mimi.
Lakini una nini Angel, mbona unielewi? Eh?
Unataka nikuelewe? Nikuelewe nini Loni?
Aloni, nilikutana na wewe nikakwambia kuhusu dada yangu, ukaniambia hujui. Kumbe dada yangu yupo nyumbani kwako.
Mjibu. Mwambie dada yake yupo wapi? Mwambie hivi, nimeoa. Kwa sasa hivi napika na kupakua. Mwambie. Wewe mtoto sikiliza. Nikwambie. Dada yako yupo kwa huyu shemeji yako, sawa?
Kuna shida gani wewe?
Kaloni, mimi namtaka dada yangu. Namtaka dada yangu. Kaloni, mimi namtaka dada yangu.
Sikilizeni. Hapa nyumbani sio sehemu ya kupigizana makelele yenu, sawa? Bebaneni mwende kule. Nikiingia huko ndani sitaki kusikia mikelele.
Nisikilize wewe. Dada yako hayupo kwangu, kashaondoka kwao. Usinipigie makelele hapa.
Mjomba, ile kafara yetu ya njia panda imeshakamilika. Tunatumai nguvu kuongezeka.
Kaka samahani.
Bila samani.
Kusema la kweli, nimekuona ghafla nimetokea kupenda.
Mimi au?
Ndiyo wewe.
Vizuri. Nashukuru kwa kunipenda.
Kwani hujanielewa nilivyokuambia?
Achia mkono. Jitahidi kuwa makini, vinginevyo utapotea.
Vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Poa. Naona leo uko sawa.
Tunaweza tukaongea kidogo.
Ndio, lakini sio sana. Kawaida tu. Wewe acha tu ndugu yangu. Unajua haya mapenzi yana nguvu kubwa sana. Yanaweza katufanya tupoteze paka maisha.
Usitake kuniambia toka siku ile mpaka leo hauko sawa. Kweli?
Unaziona hizi juisi hizi? Nilinunua moja kwa ajili ya shemeji yako. Lakini cha ajabu shemeji yako amekataa juisi yenyewe. Na si amekataa tu. Amenitamkia maneno mabaya. Amenitamkia maneno ya kashfa. Kiasi kwamba nimejisikia vibaya sana. Ila nimewaza kitu kimoja. Unajua sisi wanaume tunawapenda sana wanawake. Wakati mwingine upendo tunaowapenda wao, tuwe tunapendana tu sisi watoto wa kiume. Maana sisi tutazikana. Hii juisi nimnunulia yeye, lakini amekataa. Sio mbaya kama ukinywa wewe.
Ah, Juisi. Poa, mimi nashukuru sana. Labda nikuulize, kwani amekukosea nini? Unajua paka inafikia stage mtu mnagombana, lazima kuwe kuna makosa. Kuna kipi ambacho amekukosea?
Ni story ndefu. Nikisema nikuhadisie, nitakupotezea muda wako. Kunywa juisi.